Mtu wa Mungu unayenisikiliza, maombi yako kwa Mungu, mwombe Yesu Kristo Mungu wetu kwamba akusaidie mwili wako utawaliwe na roho yako. Ukiweza kutawala mwili wako, kuamuru mwili wako, mwili wako ukawa chini yako, hutojikuta unasumbuka kwa ajili ya mwili, utasumbuka kwa ajili ya roho. Ukisumbuka kwa ajili ya roho, mwili utapiga magoti kwa ajili yako. Kwa hiyo kila kitu cha kidunia kitakuja mbele yako. Watu wengi hapa duniani, maisha yetu yote tunapigana, tunapambana ili tule vizuri, tulale vizuri, tuoge vizuri, tule, tutajirike, tuwe na utajiri, tuwe na mafanikio, tuwe na vitu vingi hapa duniani. Lakini yafaa nini upoteze nafsi yako uchukue ulimwengu mzima? Yafaa nini uwe na kila kitu lakini umpoteze Yesu Kristo? Ukiwa na Yesu, haya yote utapata. Ndio maana Yesu akasemaje? Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, alafu haya yote utazidishiwa. Watu wengi hatujui mahesabu, ndio maana tunakufa maskini. Tunapopambana zaidi kutafuta hela, tunapambana zaidi kuwa watumwa wa hela. Tunapopambana zaidi kutafuta mambo ya kidunia, tunapambana kuwa watu wa dunia. Kwa hiyo mambo ya kimungu tunayakosa. Sisi ni watoto wa Mungu ambao ni warithi katika Kristo. Kama ni warithi, kwa nini ni maskini? Kwa nini hatufanikiwi? Kwa nini hatustawi? Kwa nini hatuwi nyota? Kwa nini Mungu amesema nitalikuza jina lenu? Kwa nini majina yetu hayafahamiki? Kusoma Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3 mpaka wa 4. Kwa hii inatufundisha nini? Lazima tubadilishe system ya maisha yetu. Tubadilishe kile tunachokiamini, tubadilishe jinsi tunavyojiona. Watu wengi tunahisi tunatembea kwa imani, lakini tunatembea kwa akili zetu wenyewe. Hapo ukiona mambo yanaanza kuharibika, unaanza kuwa na hofu. Lakini ungeweza kuamini kwamba yuko Mungu ambaye ana nguvu zaidi ya kila kitu, ina maana usingeweza kusumbuka. Leo nataka maombi yako makubwa, omba hivi: Mungu Yesu wangu, Mungu wangu, nataka wewe uingie kwenye maisha yangu na mimi nitoke kwenye maisha yangu mwenyewe. Mimi nizidi kupungua, nitoke kwenye uhai wangu, wewe uingie ndani yangu. Mimi nisiwe mimi, niwe wewe ndani yangu. Lazima useme atoe kila kitu kwenye maisha yako, aingize kila kitu kwenye maisha yako. Ukiweza kuruhusu Yesu kuwa ndo kila kitu, ndo fikra zako, ndo fahamu zako, ndo macho yako, ndo masikio yako, ndo meno yako, ndo njia zako, ndo tegemeo lako, hiyo ndo tiketi pekee ya kuwa mtu mkuu na kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Bila kuzijua siri za ufalme, bila kumwomba Roho Mtakatifu kuja kwenye maisha yako, bila kumwona Yesu Kristo ndo Mungu wako ambaye ana kila kitu unachokihitaji kwenye maisha, watu wengi tutateseka, watu wengi tutahangaika, watu wengi tutaumwa, watu wengi tutarogwa, watu wengi tutakosa mwelekeo. Na wakati Yesu Kristo hakuwahi kurogwa, wanafunzi wake hawakuwahi kurogwa, kwa sababu ukiwa naye Kristo ndani yake na wewe akiwa ndani yako, mchawi atapita wapi? Tunachotakiwa kujua, milango ya kupitisha hayo yote tunaitengeneza sisi wenyewe. Unaona nini? Unatazama nini? Unaogopa nini? Unavuta nini kwenye maisha yako? Unafikiri nini? Hayo yote kama si ya kimungu ni ya kishetani. Kama si ya giza, kama si ya nuru ni ya giza. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo chanzo kikubwa cha kuingiza kitu kibaya. Yesu mwenyewe aliweka wazi, mnajaribiwa kwa tamaa zenu, kile tunachokiwaza, tunachokifikiria, tunachokiona, tunachokihitaji. Ndio hivyo hivyo, kama si vya kimungu basi ni vya kishetani. Hivyo hivyo kama ni vya kishetani, vinatengeneza milango rukuki ya kuingiza matatizo kwenye maisha yako. Leo anza kubadilisha system ya kuiona dunia. Dunia hii kweli ina mambo mengi yanavutia, lakini hayo yote ni ubatili. Kuna mambo mengi yanakushawishi, lakini hayo yote ni ubatili. Kuna njia nyingi unaziendea, lakini hizo zote ni ubatili. Usipoenenda katika njia moja ya Yesu Kristo, sahau kwenda mbinguni. Usipoishi maisha matakatifu, ukaacha dhuluma, ukaacha uongo, ukaacha utapeli, ukaacha rushwa, ukaacha kiburi, ukaacha majivuno, ukaacha usengenyaji, ukaacha kutamani, ukiacha kwenda kwa waganga, ukaacha kuabudu sanamu, hayo yote usipoyaacha, ndugu yangu, kwenda mbinguni sahau. Utaomba sana, utakesha sana, utafunga sana, utazunguka makanisa sana, lakini matokeo ya maisha yako utakuja kulia na kusaga meno. Nyosheni mapito, itengenezeni njia.
Yesu Kristo anahitaji kuingia kwenye maisha yako, hataki kuingia sehemu pachafu. Leo anza kujirekebisha ndugu yangu. Usipojirekebisha leo, huwezi ukajua kesho kama utafika. Usipojirekebisha leo, kesho yako inaelekea wapi? Lazima uanze kuogopa kesho yako kuliko leo yako. Leo upo, lakini kesho hujui utaenda wapi. Maisha ya watu wengi sana tunaumia, tunateseka, tunakosa mwelekeo kwa sababu kesho yetu hatujui. Lakini tukibeba Yesu Kristo kwenye maisha yetu, tukamwona ndo Mungu wetu, ndo njia pekee, tukasarenda maisha yetu, chochote tunachokihitaji tutakipata na mbinguni tutaenda Kristo. Mungu anahitaji leo umwamini, umtegemee, na kila unachokitaka ukifanya, hata kitu kidogo, omba msaada wake. Mungu anahitaji watu watiifu wanaotegemea msaada kwake 100%. Usiache kumtegemea Mungu maisha yako yote. Leo Yesu Kristo yuko hapo. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.